Kufika hapa ni mkono wa Mungu umenibeba. Shetani ilikuwa nani atapinga? Haikuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba.
Kwa baba, nikitenda mema mbinguni nitaenda. Nina imani kuna raha kwa Baba, nikitenda mema mbinguni nitaenda. Kuwa na imani majaribu itashindwa, ukitenda mema mbinguni utaenda kweli. Nina imani kuna raha kwa Baba, nikitenda mema mbinguni nitaenda.
Shetani ilikuwa.
Nina imani kuna raha kwa Baba, nikitenda mema mbinguni nitaenda. Nina imani kuna raha kwa Baba, nikitenda mema mbinguni nitaenda.
Mvalie hiyo.
Imani mtoto wa mami, ukitenda mema mbinguni utaenda kweli. Nina imani kuna raha kwa Baba, nikitenda mema mbinguni nitaenda. Nina imani kuna raha kwa Baba, nikitenda mema mbinguni nitaenda.
Asante watoto wetu kutoka Nairobi. Asante, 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 na tena nasema karibu. Mumetembelea kwa kitu kibovu, lakini mmefika. Twasema Mungu afanye kazi yake, aendelea kumuinua zaidi. Kazi ambayo mmefanya ni muhimu kwa binadamu, kwa macho zetu twashukuru, na Mungu amsaidie. Mama Penina, kwa kukaribisha watoto wetu. Ingia ndani hapo.
Bwana asifiwe watoto wa Asifiwe tena.
Amen. Amen. Hata wale wengine.
Bwana asifiwe watoto wa Baba. Asifiwe tena.
Asante. Profesa.
Karibisha wazee.
Sina kusema mengi, lakini tunashukuru mmefika. Tunashukuru Mungu amewatembeza vizuri mpaka mmefika hapa. Kawaida ni nyumbani na mmefeel mko sawa kabisa, hakuna shida yoyote. Ukiwa na shida yoyote tuko, lakini mko sawa. Karibuni sana.
Mtoke hapa.
Okay. Watoto wa mami, tuwe tayari tuombe. Tuombe na tuamini. Baba Mungu wetu uliye mbinguni, ni asante Baba kwa kuwa tumefika iboma ya marehemu ambaye aliyelala siku hiyo zingine, na tunaweka tumekuja hapa kwa kufariji hii familia ya mzee ambayo alibaki naye. Baba, tunawaweka mikononi mwako, walinde, wapatie ujasiri, waendelee kukaa na amani na upendo ile walikuwa wanawachwa na mzee wao. Baba, sisi hatuna chochote tunaweza kufanya bila wewe, nasi tunasema ni asante kututembeza kutoka huko Nairobi, tumefika salama salamini, na tumepata wenzetu wako hapa, wametuongojea, wametulaki vizuri sana, na jina lako liendelee kuinuliwa. Wewe ndio mlinzi wetu na kimbilio letu Baba, wewe ndio tegemeo letu, wewe ndio dereva wetu wa kila siku na daktari wetu. Tuna imani Baba, vile umetufikisha hapa leo, tena tukirudi utaturudisha tukiwa pamoja na wewe. Yote yale ambayo itakayenenwa katika iboma Baba, iwe imetoka kwako, kwa kuwa sisi ni wakosaji na tuna maovu mengi, lakini kwa uwezo wako na imani utatusamehe, utatusamehe kwa kuwa sisi ni wakosaji. Majirani wetu wote Baba katika iboma waongoze, walete pamoja, wakae familia nzuri, ili Baba waendelee katika iboma. Tuna imani Baba, iboma itaendelea vile mzee aliiwacha, na watoto wake na mama wataendelea vyema. Nasi pia Baba, kama washiriki, mami mahali alipo akalala, alituacha tukiwa pamoja na umoja na upendo, na bado hiyo upendo tunaiweka mbele yako, uendelee kutulinda, uendelee kutubariki. Watoto wa mami Mose na Moses tunawaweka mikononi mwako pia, uwalinde, upatie ujasiri na uondoe magonjwa, uondoe mambo mbaya. Wale wanaleta mfaragano watake kuharibu kanisa, tunaikemea katika jina la Yesu ipate kushindwa. Mambo mbaya katika iboma, riswa, magonjwa iende, maskini iende, shetani ashindwe. Naomba hayo machache nikiamini katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. Asante.
Huwezi kuamini lakini kama una neno. Kama una neno usiangushi chini, na kama uko na maneno itahama na wewe, lakini mtii Mungu. Yesu wa Nazareti, huyo kijana ametembea akitafuta uponyaji, hakutafuta mimi. Ni wewe ndiye uzima uko ndani yangu, na Baba mimi nilifungulia njia ya kuja kuolewa JERUSALEM iko kwa ndoa.
Ni kuhakikisha ya kwamba Mungu atafungua njia, utapata kazi. Lakini tena Yesu mbele afungue mlango yote ile ifungue. Na mimi najua njia zimefunguka, na nataka Yesu afanye yake, akufungulie kama wameuliza, ndio utawala nzuri, ndio kusaidia. Nisamehe
Wewe mami. Keti hapo usafiwe. Usafi.
Hey, ama safi yeye. Safi.
Hujauliza chai ama maziwa?
Amen. Karibu hapo.
Asifiwe sana Nzau. Nimeona umefika Uganda.
Pilot.
Siku hizi ni ground pilot.
Ground pilot.
Signed incompetent
Weka nini kwa meza kwanza.
Kutoka Mombasa.
Hizi ni
Ground pilot. Advisor.
Tunakuja sasa, tukikuja tutakuja.
Sasa ishipera umeniwachia.
Emanueli ameniinua, ameniongoza, ameniongoza, Emanueli ameniongoza, Emanueli ameniongoza, ameniinua, amenijaza roho, Emanueli amenijaza roho, Emanueli amenijaza roho, ameniinua, ameniinua, Emanueli ameniinua, Emanueli ameniinua.
Asante, asante, asante brother. Asante. Unaona brother ako free. Mungu.
Naomba nikuombe. Baba waishie, Baba aliye mbinguni, tunatukuza jina lako Baba asubuhi ya leo. Tunashukuru Baba kwa nguvu zako na upendo wako kwa maisha yetu, haswa kwa maisha ya ndugu yetu Bwana William Mkalama ambaye alipumzika. Ulimpenda zaidi ya jinsi familia yake na jamii kwa ujumla ilimpenda. Naomba Baba, yote ambayo yako mbele yetu, shughuli ambayo ipo kwa hivi leo Baba, tunaomba uongozi utoke juu mbinguni na mwelekeo wa kutosha utoke juu mbinguni mikononi mwako. Visirani, macho mabaya, mambo ya kuzungumziana, kuonyeshana vidole, shindwe katika jina la Yesu. Manongonezano ambayo hayafai Baba, yaondoe na uharibu katika jina lako Yesu Kristo. Tunaombea hata na safari njema ambayo umetupa kutoka nyumbani mpaka hapa, na tunaomba hata na wale washiriki wa kanisa lile teule la Jerusalem Church of Christ wanapotoka hapa kurudi, wako mikononi mwako. Ni kubwa Baba, kwa kuwa wewe ndio ulipanga haya yote na yatatekelezwa kwa upendo wako kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Naomba haya machache katika jina lako Yesu Kristo mkombozi wetu.
Tembea na Roho, tembea na Bwana, tembea na Yesu. Ukiwa safari, tembea na Yesu, na Bwana. Ukiwa mgonjwa, tembea na Yesu, tembea na Bwana, tembea na Yesu, tembea na Roho, na Bwana, tembea na Yesu, Bwana, tembea na Roho, tembea na Bwana, tembea na Yesu. Ukiwa safari, tembea na Bwana, tembea na Roho.
Mungu umebeba. Shetani ilikuwa adui ilikuwa haikuwa rahisi kufika mbali, mkono wa Mungu umenibeba. Shetani ilikuwa nani atapinga?
Mkono wa Mungu umenibeba. Watoto wa mwenyewe.
Nataka kukamata wale watu wa nyuma, kwa hivyo nikisonga pale usinikabwe.
Haleluya, haleluya, haleluya. Maisha napewa na Mungu. Adui maisha napewa na Mungu. Maisha napewa na Mungu. Maisha napewa na Mungu.
Utaulizwa mama, utaulizwa manabii walipohubiri ulikuwa wapi? Utaulizwa, utaulizwa, utaulizwa kijana, utaulizwa manabii walipohubiri ulikuwa wapi wewe? Utaulizwa watoto wa mami tunaenda paradiso, watoto wa mami hata kidole matunda tele. Watoto wa mami tunaenda paradiso, watoto wa mami tunaenda Yerusalemu.
Amani, Mungu atulinde.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe watoto wa mami. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Shetani kweli, shetani kweli, mimi kweli nime. Tunaomba ni asante Baba Mwenyezi Mungu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kupitia kwa mwanao Yesu wa Nazareti tunasema ni asante. Baba, ukamlete kwa ajili ya wokovu na kupona kwetu, kwa kupigwa kwetu, kwa kusumbuka kwetu, ndani yake tupate amani. Tunasema ni asante, maana hao ni watoto wa mami, wamekusanyika kutoka sehemu mbalimbali. Baba, umewaongoza, tumefika katika boma hili. Kwa mkono wako tunasema ni asante. Tunajua ni neema na rehema zako zimetutembeza. Tulikuja kwa ajili ya mmoja wetu ambaye ulitoa roho yake iko mikononi mwako. Tunaanza safari, ibada yake Baba tunaiweka mikononi mwako. Jamii hii tunaikabidhi mikononi mwako. Visirani katikati Yesu toa. Ubaya Yesu toa. Roho za uadui Yesu toa. Roho za vita Yesu toa. Mamlaka ya giza Yesu toa. Wewe ni Alfa na Omega. Tunakualika uwe mwenyekiti. Tunaomba Roho wa Bwana apate kututawala. Wote watakao nena nyimbo na kila kitu mikononi mwako. Kikubwa jamii hii uzidi kuifariji. Walikuwa na kilio, lakini siku hii ya leo ni ya furaha. Lile ambalo linaandaliwa Baba, tunapoguza na boma hili libarikiwe. Tumesimama kama watoto wa mami kwa nyayo zetu na miguu zetu kukanyaga hapa, tunaomba baraka. Bariki hata na wale waliofika kwa ajili ya kazi hii. Wamewacha shughuli zao, wametoka sehemu ya mbali. Maji ile tutakayo kunywa Baba utayabariki. Wale wanaosimamia ibada wakiwa watoto wa mami mikononi mwako. Boma hili uzidi kuliinua. Baba, ibada hii mikononi mwako. Tuanze na wewe, tumalize na wewe. Ni kwa ajili ya neema Kristo zile mkombozi wetu.
Hai sababu ya uwezo wa huyo Mungu wa mami. Nashukuru sana kwa sababu tangu siku ile nilimpoteza, ilikuwa ni ngumu, ndio ilikuwa ni safari ngumu, lakini nashukuru Mungu amenilinda mimi na watoto wangu, hakuna kibaya nimeona hapo, tuko hai, nashukuru. Na lengo leo la nyinyi kuwa hapa ilikuwa tu ni leo, siku ile ilikuwa ya kilio, tulilia sana, lakini hatungeweza kumwamsha kumrudisha. Lengo la leo ni kwamba ni makumbusho yake, nimetaka tu mkuje tufurahie pamoja. Tukishamaliza kufurahia mahali ameenda, Mungu mwenyewe amulinde.
Asifiwe watoto wa mami. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile mimi nashukuru Mungu, huyu Mungu wa mami ni mkuu, ametulinda tangu tuanze hii maneno, tuseme wiki imeisha, ametupatia uhai.
Sisi sote watoto wa mami na familia hii bado wako wazima kwa jina lake. Nashukuru tu hiyo na kusema siku hii ni ya furaha. Ile ilikuwa ya kilio na hii ni ya furaha. Asanteni. Majina ni Perida Amwai.
Bwana asifiwe watoto wa mami, familia na ukoo wa Buri ndiye so langu nashukuru na Bwana asifiwe. Nimefurahia, nimeona mmekuja kusimama na mama yetu. Asanteni sana.
Sisi zote mama anasema nataka kutupeleka mahali zote tunataka tuende huko kwaya.
Tutapewa mabawa, tutapewa na Yesu. Tutapewa upendo, tutapewa na Yesu.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbuchele viriswa. Mukwesana riswa. Makhuwa manji akabira nefo khukakhalakila khukakhunga Yesu toa. Shetani kwenda. Vita vya ukoo ambavyo vyaweza kuandamana na ndugu wetu ambaye umechukua roho yake, tunavikataa, tuvikemea katika jina la Yesu. Baba, ondoa. Shetani hama. Shetani ushindwe. Kwa imani tutasoma maandiko. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahusunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tuambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu Na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Na Bwana barikie neno. Baba, katika jina la Yesu Mungu wetu tunasema ni asante kwa kuwa wewe ni Bwana. Neno limepita kati ya walio hai, na Mungu wetu si neno la waliokufa, ni neno la walio hai ambalo linafariji mioyo ya walio hai, wakae wakijua, wakiwa katika neno, wakiwa katika njia ya sheria yako, wako hai hata kama wangali hai. Na Mungu wetu, neno hili mahali limeanguka likaweze kusamia kwa ajili wewe ni Bwana. Nguvu zote za shetani zikaweze kushindwa. Waliokanyaga mahali hapa, baraka na amani siambatane nao. Naomba nikiamini katika jina safi la aliye mkombozi wetu.
Wataweka maua.
Asante Yehova Mungu wetu uishie milele, tunakushukuru, tunasema ni asante. Familia hawa Yehova ameweza kupatia mpendwa wao Fulawa ambaye wanamshukuru kwa kazi njema aliyokuwa anawatendea akiwa duniani. Mungu wetu roho yake kailaze mahali pema. Kisirani ya kufata familia Yesu toa. Shetani uchafu wa damu ya ukoo ashindwe. Mungu, familia hii tunawaombea amani. Wapatie masaa ya maombi, wapatie masaa ya ushindi, wapatie masaa ya furaha, masaa ya kifo kwao Yesu toa. Masaa ya kulalamika Yesu toa. Masaa ya maombolezo Yesu toa. Tunawaombea utawalinda na utawainua. Kwa jina safi la Yesu nimeomba na kuamini.
Oli Nyasaye walomba likulu nende sibala, mwami wefwe samwana Yesu Kristo. Mwami likali khwichile mwami khumakumba komuwelwa wefwe wasele khubukula mwitala lino. Mwami likali amang'ana kasaitani kalitala kakhambowa muli asanja inya. Mwami chinde khulwenda mang'ana lukano muli asa inya. Papa likali litala lino ndibikha mumakhono kako. Olikasi otuchenule okhutekhele muli aso iya. Okhutekha muli aso iya. Khunakhwaba bifunaka. Papa wakhuchaka ninawe khandi khumale ninawe. Nakhakhurarebile anje khurebele. Mulicha lya Yesu Kristo mukhonyi wefwe.
Kwaendelea.
Yesu tazama umo duniani pasipo Yesu. Yesu tazama amesimama njiani.
Ya William Mkalama na Beatrice Mkalama na Kutenga ndamanyire nono yawe kulu. Sasa karibuni watoto wa mami, mimi ndiye mzee wa Baburi Banyiriri, ndio kwa maana niko hapa. Mmesimama na Beatrice sana, hiyo ndiyo furaha yangu. Sasa Francis, nimeona nyumba ya mzee William. Sasa kusonga mbele, nataka kuona ya mamine yako, yaani Naburi na Baburi wajue nyumbani. Niko hapa na wamama wa wazee wa Buri, na nitawaita tu waji baboremesa kemwe. Sawa. Sasa taanza na anti wa boma Cornelia Auma. Naburi msichana wangu, baba yake alifariki. Tamaliza na senior most. Elitalia wapi? Resula Akumu Naburi. Angelina Ososo, huyo ni mama watoto. Mama watoto. Yeah. Jane Mkalama ule senior most ako kwa hospitali. Na Mudunyi o nyanya ya Francis na mzee wako mbele ya Mungu. Yeah. Sasa vile nimewakaribisha tufanye hii sherehe kwa amani, tumalize vizuri. Watoto wa mami, mimi nimekuwa Nairobi, hali mlikuwa mnaomba nilijua. Kawangware pia siwaoni wazazi wamezungumza.
Wazazi si wako leo, wazazi wa
Wazazi ndio mzazi
karibu aongee kitu moja.
wa Francis
Wazazi upande yote hapa na kule.
pande yote. Okay. Hapo sielewi vizuri. Okay, oh, wa pande hii.
Bwana Yesu asifiwe tena. Asanteni. Mimi ni mdogo sana lakini nimechukua nafasi hii kidogo kufanya tu introduction ya wale ambao tumetoka nao Khwisero, ambao wametoka upande wa kina Mama Beatrice Mkalama ambaye ndiye mama watoto katika boma hili. Bwana Yesu asifiwe. Anayezungumza na nyinyi ni Bwana Job Alex Anzaya, ndugu ya Mama Beatrice mdogo sana wa nyuma, mtoto wa mami kwa ufupi. Vile amesema ndugu yetu pale ama baba yetu pale, hapo kwenu ni nyumbani kwetu, lakini Kawangware kuanzia uwanja wa kitambo mpaka uwanja wa kisasa, mimi nikiwa mtoto wenu. Ndiposa nilipokaribia ile ngoma, kwa sababu ikianza huwa nataka niwe ndani yake, nikaona kijana ananizuilia, najua ni sheria ya kanisa, lakini huyu ako na njaa ya ngoma akanipea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awainue sana. Asanteni. Mbele yangu niko na mama mzazi. Wacha nitumie protocol ya kuanzia chini nikimalizia mbele, si kweli? Nitaanza na mimi mwenyewe ni Bwana Job Alex Anzaya, na utasema tu jina na mahali umetoka tafadhali.
Benjamin Oyundi, Beatrice ni dada yangu kutoka Khwisero.
Asante. Wa pili nitapatia rafiki yetu ako hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Flora Sande.
Asante sana. Flora Sandeli alicheza netball na mama Beatrice, ni rika moja, sio mama mzee, aliachwa kama angali, lakini Mungu atamshikilia. Asante sana. Tuko na shemeji yetu ambaye kule nyumbani Beatrice ako na mamlaka kwake sana kama bwanake. Jitambulishe jina lake vile vile na mahali amezaliwa. Asante.
Haya, hawako.
Watoto wa mami, hamjambo?
Hamjambo sana. Nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Majina yangu naitwa Mama Beatrice Ayako Ndonga. Beatrice ni msemeji yangu. Asanteni.
Karibu sana Beatrice, na yeye amezaliwa Butere na akawa ni wetu kule nyumbani. Nitaenda kwa mama yetu mdogo, mama ya Beatrice mdogo, dada ya mama yake haswa, aseme jina lake na mahali anapoishi sasa hivi. Manake niko na hakika mtu wa umri huu kama hakulaaniwa ako na mahali anaishi.
Obwali bwenyanga yino bakambe balayi nende ikwaya indayi ndakhamushesya mulembe bosi. Yesu yetsomibwe. Esyo mwana anje bali yakhupila isimu yambila makumbusho komwana wekao ne nikhola khutinyakho khandi busha omukhana efu yambolela ne nimba omwangu nimbola paka nditse nendayabula omusiani paka khandi nditse mumakumbusho. Bwana asifiwe. Amera ni Emily Ayuma Musamba okhwibulwa ne Mara Mebutere nokhutekha neshisa nende kuno mukunda Kakamega. Omwami yetsomibwe.
Asante sana. Kabla sijafika hapo, nitapatia mzee mwenye unaona na kofia hapa, pia ako na jambo la kusema. Ni mtu ako na ukona hili boma.
Hamjambo, hamjambo sana. Mimi jina naitwa Dominic Ong'are Namai, natoka sehemu ya Kisero.
Asante sana. Nitatumia pia nafasi hii kidogo kumuita ndugu ya Betty mwingine na yeye pia aweze kusema jina lake, sawa?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mi naitwa Wycliffe Andrea Ndonga. Mi ni ndugu ya Beatrice. Huyu ndio mkubwa. Kuna msichana mwingine mwingine, alafu mimi, alafu huyu, alafu kuna kijana mwingine last born. Tulikuwa watu wanane, tulikuwa watoto nane hivi. Huyu ndio mama. Watoto wa mami, pia mimi nilikuwa naomba Jerusalem Kawangware, especially kama nimemaliza form 4. Mimi nimesomea hapa Port Victoria, unapita na hii njia mpaka chini kwa lake. Nilisomea huko. Hata yule alinipeleka huko, sikuwa najua huku. Amenishughulikia kama mama. Alafu bwana yake alikuwa mtu hana maneno, hakuwa mtu wa maneno hata yoyote. Kisha naye mnaishi vizuri. Kawangware pia kuna picha nilichukua Kawangware iko hapa 1992. Huwa ipotei. Huyu ni mamia hapa. Januari nilipoteza bibi yangu na sina wasiwasi. Mungu yuko. Asanteni.
Asante sana, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Anayekuja next ni mama mzazi wa Beatrice, na yeye pia aliachwa, ako peke yake. Aliachwa na mzee wake vile Beatrice ameachwa peke yake. Lakini tusiseme ni cause of nature, ni siku Mungu mwenyewe anapangia mtoto wake, si kweli? Atasema tu jina, na kama ana jambo kwa ufupi unaweza tumia Kiluhya ama lugha yoyote. Najua sasa umri unazidi.
Aya, haleluya. Bosa haleluya. Watoto wa mami haleluya. Bosa haleluya. Nikienda Nairobi kwa nyumba ya huyu mtoto naenda kwa mami. Bosa haleluya. Bosa haleluya. Hata natamani akanyage huku kwetu hapa kanisa niingie hapo. Bosa haleluya. Mimi nampigia asante watoto wa mami na mami mwenyewe yuko kwa udongo. Kazi alifanya kwa huyu mtoto wangu. Napika asante, tena napika asante. Mimi naita Trufosa Amako Banzai. Huyu ndio mkubwa wangu. Huyu.
Nikiongezea nitakuwa nasema uongo, lakini pia nimepata hii nafasi niongee kitu kidogo ya kwamba wakati wa msiba wa Bwana William, samahani sana watoto wa mami, mimi sikuweza kushiriki matanga hayo, ilikuwa held up na lazima niseme siku hii yake ya 40 baada ya mazishi ili nifunguliwe. Labda wengine walichukulia kwamba nilikataa kuja matanga, wengine walichukulia ya kwamba niliasi, wengine walisema nimelaaniwa, sina pesa ya kufika huku na nilistahili nifike. Nilikuwa held up na kazi ya serikali. Mimi nafanya kazi na serikali, sio sifa na sio uongo. Kwa hivyo nilikuwa na assignment ambayo singekosa kufanya nini, kutimiza, na ndio ndiposa wenzangu wakakuja peke yao. Watu Nikata mukanisa mamishi yabolanga mbu kasi amakhuwa kelitala lyo mwana amasayo ketse nikatakasa. Beyanga. Mliachwa na mama ndio huyu, vijana wako hapa, nashukuru Mungu. Ninasema kama mjomba ya hao watoto. Na nataka kusema mbele yako na mama yako akaona jua mbele yangu. Kwa hivyo kuna kitu naweza sema kuhusu maisha ya boma hili kwa ufupi, ili liombewe na boma lipate mwelekeo wa kutosha. Huwa tunasema kwa Kiingereza ya kwamba whether east or west, home is always the best. Ni uongo ama ni ukweli? Let us invest home.
Hamjambo wageni wetu, nasema ni asante kutufikia. Sisi tukishafanya bidii huku Nairobi na mkatuletea hapa mwili, hatuwezi kukataza hata haiwezi kuzikwa. Tutasema asante kwa sababu ni gharama kutoka huku mpaka hapa, na tukaamua lazima tupange njia ya kumzika. Sasa kile nitazungumza juu ya marehemu William. William wamekuwa watoto wa ndugu yetu, ambao boma ndio hili ni moja tu, lakini sasa kwa sababu ya kila mtu apate kipande chake wamemugawa hapa, lakini wamezaliwa kuishi sana Nairobi, lakini walikuwa akija na baba akiwaleta hapa nyumbani wakiwa wadogo mpaka hata sisi. Mimi sasa wakati wangu nilichukua hapa nyumbani, lakini kurudi huku nyumbani Nairobi tulikuwa tu tukikaa nao kwa njia nzuri sana.
Bwana asifiwe watoto wa mami tena. Bwana asifiwe tena. Pia mimi nilifuata mkondo wa mzee. Sina maneno mengi, lakini nashukuru sana. Alituongoza vizuri, alituongoza na njia ya kanisa, na pia niko hapa kwa sababu ya kujinyima kwake, kuweza kunisomesha. Na natamani sana angekuwa hai kusudi at least pia mimi nimlipe. Asanteni sana.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Bwana asifiwe wabure. Mimi zangu pia mimi sikuangi na maneno mengi, ilikuwa tu maneno machache kama mzee wangu. Hakuwa na maneno, sikuwa na maneno. Na watoto wa mami ama Waburi na watoto wa mami pamoja, kifo ni kitu kibaya. Hakuna mtu aliishi na bibi yake kama vile mimi niliishi na William. Hakuna siku tulipigana hata moja. Hakuna siku yeye akikanyaga hapa nilikuanga hapo. Tukipiga kule jikoni kwetu anakaa hapo na mimi nakaranga mchuzi. Tukienda kanisani amebeba mtoto mkubwa, mimi nimebeba mdogo, tuko kwa safari tunaenda. Watoto wangu hawakuwahi kujua vita, na mpaka saa hii hawajui vita. Waliishi kwa amani na baba yao, na ni mtu walipenda, ni mtu mimi mwenyewe nilipenda, wazazi wangu wakampenda, kila mtu wangu akampenda. Lakini kifo, kama hiyo kifo kweli ilifike salama, na kama ilitoka kwa mikono ya binadamu, kila siku hiyo boma ishindwe, ishindwe katika jina la Yesu, na isiwahi kuona amani. Ilifanya kama ni boma ya mtu, ilifanya tukabaki yatima kwa staili ile. Dadi mahali alikuwa amefika, ilikuwa ni mahali pale watoto wake wangeweza tu kumleteanga wakimwambia, baba, chukua hii ukule, baba, fanya hivi, tunapanga tuteremke tukuje nyumbani tujenge ati, na anaenda. Yote tuliwachia Mungu. Sina mengi ya kusema, tu pengine nikisema mengi naweza enda kwa kukosea. Wacha tu nifike hapo na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi ni salamu tu. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen.
Few words. William ukimuuliza kitu ana smile tu.
Sasa Mungu anafanyanga maneno mengine, lakini yeye ndiye uwezo. Lakini leo tunamwombea roho yake ilale salama salimini. Alafu pia baba wa maana, mfano wao hata mimi hiyo ni proof alikuwa the best. Asante.
Wape hekima, wape maarifa wa kulea hawa. Ulinde, usimame na mama huyu, simama na watoto hawa. Naamini ya kwamba unaenda kutenda. Tunaomba ujasiri kutoka kwako. Kanisa limeomba, hata mimi mwenyewe nimesimama nimeomba. Mungu wa mami watetee. Na sijaomba kama mwanadamu, nao Bwana niombee. Ni hayo machache katika jina la Yesu safi nimeomba.
Mtaniimbia hii wimbo kidogo hivi. Nitainua macho yangu nitazame nayo milima, msaada wangu kutoka wapi? Msaada wangu katika Bwana, na nyumba yangu iwe katika Bwana, na nyumba yangu iwe katika Bwana. Maombi yetu yawe katika Bwana, maombi yetu yawe katika Bwana. No maadui wetu wawe katika Bwana, maadui wetu wawe katika Bwana. Asante. Taomba. Baba Mungu wetu uliye mbinguni, tunaona wakati huu tumesimama katika mzee William ambaye alituaga. Tunaombea hii familia yote pamoja na mhubiri wetu ambaye atatuhubiria siku ya leo. Tunamuweka mikononi mwako Baba, neno lile ambalo atatoa liwe limenenwa kutoka kwako, kwa kuwa sisi Baba hatujiwezi. Wewe ndio tegemeo letu na wewe ndio mwalimu wetu wa kila kitu. Umetutoa mbali, tumesafiri kutoka huko Nairobi, tumefika hapa salama salamini, tumepata hapa jamii wote wako salama. Tunasema pole kwa yule mama ako hospitalini, tunamuombea apate uponyaji wa haraka ila apate kutoka katika hiyo kitanda. Baba, yale maombi yataombwa katika hii boma iwe Baba ni ya maana na ipate kushiriki kukamata hawa ambao wamewachwa mama mjane pamoja na watoto wake pamoja na wandugu wake wote, tunawaombea wawe kitu kimoja. Asante Baba, kwa kuwa wewe ndio mwezaji wa kila kitu. Hakuna neno tunaweza kutengeneza bila wewe. Yote tunafanya kwa ajili ya uwezo wako na wema wako. Ninaamini Baba, yale nimeomba umeyapokea, na yale ambayo hatuwezi kuomba utatuombea. Nimeomba hayo machache nikiamini katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Asante sana.
Na Bwana asifiwe sana. Jua kali kwa jumla, na Bwana asifiwe sana. Program controller, abakambi b'amahuwa malayi, ekwaya y'amayosa malayi, nende abekho bosi, namsalamia katika jina la Yesu. Na Bwana asifiwe sana. Wacha kutangatanga kwa madawa, wacha kutangatanga kwa vitina, Yesu anasijua sita zako hata na mahitaji yako yote kweli. Wacha kutangatanga kwa madawa, wacha kutangatanga kwa vitina, Yesu anasijua sita zako hata na mahitaji yako yote kweli. Lengo tutasoma kitabu ya Zaburi ya Daudi, mlango ni wa 50, mstari mdogo ni wa 15, tutafika 22. Ndugu mpendwa, jaribu.
Bwana Yesu asifiwe watoto wa mami. Bwana Yesu asifiwe tena. Kisirani Yesu toa, kuomboleza Yesu toa, shetani wa damu ya ukoo ashindwe. Tunasoma kitabu cha Zaburi 50, Tunaanzia 15, kwa imani tutasoma mpaka 22. Tunaanza. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza.
Watoto wa mamina, Bwana asifiwe sana. Jua kali kwa jumla na Bwana asifiwe sana. Wakati wa shida Mungu anaambia Daudi, ukaniite mimi, umuite Mwenyezi Mungu, usiite mchawi. Watoto wa mamina, Bwana asifiwe sana. Shida ya kifo umuite Mungu, usimuite mchawi. Endelea.
16. Bali mtu asiye haki Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuiweka agano langu kinywani mwako?
Yo. Watoto wa mami, Bwana asifiwe sana. Iwe mundu ratila malako tawe. Omundu rasinjira mubulungi tawe. Wabukula makhuwa k'omwami wakara munwa kukwo necholondanga bafumu. Watoto wa mami, Bwana asifiwe sana. Omwami abolanga nibukhala sino khumulanga lira lilye nowalekha malako kake. Bwana asifiwe sana. Nirudie kwa Kiswahili. Inasema hivi: kwa nini umechukua neno langu kwa mdomo yako na ufanye hiyo maneno? Umeingilia maneno mingi, kuchokoza wa ndugu zako na kuingilia watu wengine na kuingia kwa uchawi na kuingia kwa ulevi. Watoto wa mami, Bwana asifiwe sana. Ulianza vizuri na tena umerudi nyuma. Uliona nini nyuma? Endelea.
17. Maana wewe umeichukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako.
Wewe ulichakua neno langu, alafu ukachukua hiyo sheria yangu ukaweka mkononi mwako. Kwa nini umechukia neno langu umeweka nyuma? Bwana asifiwe sana. Mungu ndiye anaambia Daudi, kwenda ambia watu wangu, kwa nini wamechukua neno langu mkononi mwangu na wamewacha hiyo maneno, wanaingilia maneno ingine ya kusengenya, maneno ya uchawi, maneno ya vitina. Bwana asifiwe sana. Endelea.
18. Ulipomwona mwivi ulikuwa radhi naye.
Wakati uliona mwizi ulikubaliana na yeye. Watoto wa mami, Bwana asifiwe sana. Mwizi amebeba kitu mzuri, mwizi amepata kitu ile unayo, lakini ulikubaliana nayo ukasema wacha nikuwe pamoja na wewe ili hiyo kitu uliyo nayo nichukue. Bwana asifiwe sana. Kiswahili inanipitia. Jua kali kwa jumla na Bwana asifiwe sana. Ikiwa umechakua neno la Mungu, utembee kimungu, uongee kimungu, ukule kimungu, uishi kimungu. Bwana asifiwe sana. Endelea.
Tunaendelea hiyo 19. Umekiachia kinywa chako kinene mabaya na ulimi wako watunga hila.
Ulimi wako umechakua tu kuua. Ulimi wako umechakua tu matusi. Watoto wa mamina, Bwana asifiwe sana. Na unajiita mtoto wa mami. Watoto wa mamina, Bwana asifiwe sana. Mungu anaambia Daudi, kwa nini ulichakua jina mzuri ukarudi nyuma? Endelea.
20. Umekaa na kumsengenya ndugu yako na mwana wa mama yako umemsingizia.
Wa mamina, Bwana asifiwe sana. Kinywa chako ni kusengenya. Mtoto wa ndugu yako umutaki, jirani umutaki. Watoto wa mamina, Bwana asifiwe sana. Endelea.
21. Ndivyo ulivyofanya nami nikanyamaza.
Hiyo maneno unafanya tu na Mungu ananyamaza. Watoto wa mamina, Bwana asifiwe sana. Wewe unasengenya tu na Mungu anakuwa. Wewe ulichakua neno nzuri na wewe ukachakua jina mzuri, ukaitwa mtoto wa mami na masengenyo tu. Endelea.
Tunamalizia 21. Ndivyo ulivyofanya nami nikanyamaza, Ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe, walakini nitakukemea.
Watoto wa mamina, Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio maneno ulichakua. Hiyo uliona kusengenya ndio mzuri. Hiyo ndio uliona maneno ya kuua ndio mzuri. Watoto wa mamina, Bwana asifiwe sana. Kama umechakua maneno ya kusengenya, ukachakua neno la Mungu. Na vile ulichakua neno la Mungu na umeingilia masengenyo, Mungu anasema endelea.
Ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza.
Hiyo ndio ulifanya na akanyamaza. Ndio.
Ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe, walakini nitakukemea.
Ndio.
Nitapanga hayo mbele ya macho yako.
Kuyamba. Watoto wa mami, Bwana asifiwe sana. Wakati wa kiyama, wakati ya mwisho, hiyo maneno ile ulikuwa unafanya kwa dunia hii itapangwa. Na Mungu anasema hata kuhurumia. Endelea.
22. Yafahamuni hayo ninyi mnaomsahau Mungu, nisije nikawararueni, asipatikane mwenye kuwaponya. Mungu abariki maandiko.
Watoto wa mami, Bwana asifiwe sana. Jua kali kwa jumla na Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio maneno ulikuwa unafanya, ukadhani mimi ni kama wewe. Mungu anasema atakurarua, na atakurarua kwa njia nyingine. Atakurarua kwa njia ya umaskini, atakurarua katika njia ya kifo, atakurarua katika njia ya katika njia nyingine yote. Watoto wa mami na Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio neno la siku ya leo, na mbarikiwe.
Mungu wetu Baba uliye mbinguni, tunakuja kwako saa hii ambao tumeomba, tumeweka familia katika mkononi mwako. Kwa kuwa Baba sisi ni wakosaji, tuna imani maombi hii yote imeombwa, imewafikia na imewaguza. Lolote lile ambalo linaweza kuwaletea shida katika hii boma, tunaikemea katika jina la Yesu ipate kushindwa. O Mungu, wewe ndio muumbaji na wewe ndio ulituumba ukatupatia uhai. Sisi hatuna la kufanya, japokuwa wewe ndio tegemeo letu, ngao yetu na mlinzi wetu wa kila siku. Siku ya leo Baba, tunaiweka mbele yako, itakaze na utulinde wakati ambao tutaondoka tena kuenda mahali tumetoka, tuende na amani yako na ulinzi wako, uwe dereva yetu wa kufika huko, itakuwa ni sawa na tunasema ni asante. Na hii boma Baba uisingire na damu ya Yesu, ili Baba shetani mwovu apate kushinda. Tumeweka yote hao watoto pamoja na mama yao na wale ankosi wao wote pamoja na hao. Uwabariki na uwalinde, uwafunike katika hema lako na uwalinde na malaika wako. Nimeomba hayo machache nikiamini katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Yule daktari wa Rhodes, Kenyatta, huko Mbagathi, wote hao watu wakawa na kesi. Wakaulizwa, kwa nini mnataka kutunga huyu sindano hana ugonjwa? Wakafurutana sana, hata mmoja alikuwa karibu kufutwa, lakini nikawaambia tafadhali munisikize. Mimi nilikuwa mgonjwa, lakini kuna mama alikuja hapa akatuombea hivi na hivi, sasa hii ugonjwa hakuna. Nyewe watoto wa mami, si kudungwa sindano hata moja, ni sindano tu, ni tembe tu nilikuwa napewa. Na watoto wangu wote kliniki ikaenda huko, wanaangaliliwa kila wakati, kupimwa kama wako na hiyo TB. Nikakaishwa huko 2 months kuangaliwa kweli hii ugonjwa hakuna ama iko. Nilipona hivyo, na mubarikiwe sana watoto.
Nitangulie, mimi natamani kufika. Nitangulie Bwana, mimi natamani kufika. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunamuomba Mungu kupitia kwa vipawa zile tumetolea mtoto wetu, na sisi wale tumeshindwa kufanikisha kazi kama ile. Tulikuwa tunamuomba Mungu kwa kutoa kwetu, na yeye pia Mungu atutangulie tuweze kutimiza hii kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi wameshindwa kufanya hii kazi.
Sasa tumerudi dakika ya mwisho, badala ya kusema mapato ndio ngumu, mtu anasema mimi siendi hiyo sherehe, kwetu hatufanyangi. Ambia Mungu hamfanyi kwa sababu hakuna pesa. Siku yenye mtafanikiwa na nyinyi pia mtafanya. Kwa hivyo kupitia kwa hizi vipawa njia zetu zifunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Unasema mfanyangi na hamuna pesa. Makumbusho kitabu kinakubali. Tuwakumbuke wapendwa wetu waliokuwa wanatuonyesha njia na kutuelekeza kwa Mungu. Tuwakumbuke wapendwa wetu. Baba yako kama alikuwa anakufundisha wizi, usimfanyie makumbusho, maana vile vitabu zitasomwa kwa kaburi yake, atafufuka na kuanza kusumbua ukoo, maana amesomewa vitabu na yeye si Mkristo. Kitabu kinasema vizuri, tuwakumbuke wapendwa wetu waliokuwa wanatuonyesha neno la Mungu na kutuonyesha njia iliyo sawa. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wamesema baba alikuwa the best dad. Bwana Yesu asifiwe. Mama naye akasema katika ndoa, kwa wale wanaooana, hakuna mama yeyote ambaye amepata ndoa kama yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo shukrani kubwa kama ile, kwa nini isifanyiwe makumbusho? Bwana Yesu asifiwe. Tuamini kwa vipawa. Asante Yesu wa mami, tunakurudishia shukrani, tunasema ni asante. Kupitia kwa watoto wetu wamejipapasa mifukoni mwao, wakaona ni vyema mtoto wetu aweze kupata sabuni ya kuosha vitambaa na vyombo zile tulikuwa tunatumia. Mungu, vipawa hizi na vikabidhi mkononi mwako. Mtoto wetu anapoenda kutumia, Yesu uwe pamoja naye. Kupitia kwa hizi vipawa, shida ile ako nayo ishindwe. Magonjwa ndani ya yuko Yesu toa. Kufaragana Yesu wangu toa. Kulaumiana Yesu toa. Wapatie amani isiyopungua. Ni kwa jina safi la Yesu nimeomba na kuamini.
Mpangilio ya makumbusho ya William. Tu nataka kushukuru familia ya William Akatunga kupanga na kutueleza haya makumbusho. Mimi kama mzee, mimi ni Mkatoliki na constitution ya Kenya inasema mtu anaweza kuomba kanisa yote ile anapenda. Na sasa mimi kama Mkatoliki singekataa kuja hapa ati kwa nini William alienda kwa hiyo kanisa. That is wrong and it will be wrong. Mtu anaomba mahali anapendezwa. Ndio kwa maana niko hapa. Na mimi kama mzee, I cannot be compromised. William alikuwa Mburi, mtoto wa Stephen Mkalama na Rufino Oveya. Chaguo lake kwenda kwa hii kanisa na kuoa huyu mama ilikuwa chaguo yake. I cannot interfere with that. So I'm very grateful kwa hii kanisa kuja kwa makumbusho ya William. Mutyo muno bobero otyo muno mulusamia handi muendelee kusimama na huyu mama na watoto wake. Nawashukuru sana. Mungu awabariki. Thank you.
Shetani katika maboma Yesu ng'oa. Mizigo ya shetani Baba angusha. Mungu wetu tunasema ni asante kwa kuwa wewe ni Bwana. Tulipoanza shughuli ya siku ya leo ulikuwa pamoja nasi, na tunasema ni asante kwa kuwa wewe ni Bwana. Sifa na utukufu vikurudie kwa kuwa wewe ni Mungu. Tunafunga magonjwa ya shetani na tuangushia Yesu. Toa! Shetani wa magonjwa Yesu ondoa! Shetani wa kifo Yesu ondoa! Shetani wa vilio Yesu ondoa! Shetani ashindwe. Vilio Yesu funga. Baba, tupatie masaa ya amani, tupatie masaa ya kuimba, tupatie masaa ya ushuhuda, tupatie masaa ya furaha, kwa kuwa wewe ni Mungu. Gusa kila mmoja aliyekuja mahali hapa, ikiwa aliwacha mgonjwa nyumbani, akute mgonjwa amesimama. Akiwa aliwacha mgonjwa hospitali, asikie mgonjwa anataka atolewe. Tutasema ni asante. Kifo Yesu funga, kifo Yesu funga. Walio maadui wetu Baba nyamazisha. Baba, walio maadui wetu Yesu nyamazisha. Boma hili nalikabidhi mkononi mwako, ulizunguke na ulitawale.
Ondoka na kuingia, uwe pamoja nao. Mungu wetu, unapolisimamisha tutasema ni asante. Midomo ya wasio haki ambayo yatakuandama katika maisha, katika njia zao, tunafunga katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu ondoa, Mungu wetu ondoa. Kila mmoja aliyesimama hapa, baraka na amani siambatane naye. Wale wa njia zimefunga, Mungu wetu fungua, Mungu wetu fungua, Mungu wetu fungua, wakutane na baraka kwa ajili ya mapenzi yako. Wale wanafanya kazi ya biashara, Mungu simama nao. Ulishuka ndani yake mtumishi mami akatueleza ya kwamba unapopata uhai uko na utajiri wa usiopungua, na kila njia ambayo watapitia wakutane na matunda, kila njia watapitia wakutane na matunda. Mungu wetu, wanapotoka mahali hapa, baraka na amani ziambatane nao. Nguvu za shetani Yesu ondoa. Watoto wetu wa Nairobi, Mungu wetu uwape hekima na maarifa vitoke kwako, kwa kuwa ni Bwana, tukaweze kusimamisha Yerusalemu vile mami mwenye alituelekeza na vile mwenye alitufundisha. Tusiwache sheria hata moja. Mungu wetu simama nasi, Mungu wetu simama nasi, katutetee kwa kuwa wewe ni Mungu. Walio maadui wetu Yesu ng'oa, miguu yao Yesu kata, macho yao Yesu funga, midomo yao Baba nyamazisha. Naomba nikiamini katika jina safi la aliye mkombozi wetu. Miinuko ya shetani tunavunja katika jina la Yesu. Baba